Mtazamaji, kwa mara nyingine kaunti ya Nyeri inaomboleza baada ya kiongozi mwingine kuaga dunia hii leo. Mwakilishi wa wadi ya Ruguru Peter Weru amefariki hii leo baada ya kuugua alipokuwa akitoa hotuba wakati wa sherehe za Jamhuri. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga amehutubia kikao muda mfupi ambao umepita akithibitisha kifo cha mwakilishi huyo akiwa ameandamana na viongozi wengine. Na mtazamaji, itaungana na mwanahabari wetu Carol Nderi ambaye yuko huko Nyeri ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na kifo hiki. Na Carol, iwapo unanipata, je, kifo hiki kimekuwa ni cha ghafla au amekuwa na historia ya magonjwa fulani?
Naam, asante sana mwenzangu. Bila shaka ni jambo la kusikitisha sana hapa katika kaunti ya Nyeri. Ni habari au taarifa ambazo zimepokewa kwa mpigo mkubwa, kwa sababu mwakilishi huyo wa wadi marehemu Peter Weru alihudhuria sherehe za maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri vyema tu, lakini tunaarifiwa kwamba alipokuwa akitoa ile hotuba yake kidogo akahisi kuwa mwili umelegea, akasema kwamba ajihisi vizuri, na ndiposa basi matatizo yakaanzia pale. Na kama ambavyo umesema, dakika chache tu ambazo zimepita ndio tumepata thibitisho kutoka kwa usimamizi wa kaunti wakiongozwa na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga pamoja na spika wa Nyeri John Kaguchia ambao wamethibitisha taarifa hizo kwamba MCA wa Ruguru Peter Weru amefariki. Na kidogo pengine kwa ufupi kabisa tuzungumze na spika ambaye ako hapa, tueleze kwa ufupi kabisa imekuwaje, kama amekuwa mgonjwa ama ni chochote ambacho anaweza kuwa amekipata kufikia hapa. Asante sana spika. Poleni sana kwa kumpoteza mwenzenu pale katika bunge la Nyeri. Imekuwaje?
Karo, tumepatwa na msiba huu siku ya leo, na kwa kweli umetupatia tena wakati mgumu sana katika County Assembly ya Nyeri na pia watu wetu wote wa Nyeri County, na ningetaka kutuma rambirambi zangu kwa familia ya Honorable Peter Weru ambaye amekuwa ni msimamizi wa ward ya Ruguru Ward pale Mathira, na tungependa pia kuwafariji pia wale watu ambao walimchagua pale Ruguru Ward na pia assembly yote kwa ujumla. Na tunataka kusema ya kwamba Mheshimiwa Peter Weru tumekuwa na yeye siku yote jana, kwa sababu tulikuwa katika special sitting jana ya kuangalia mambo ya dharura ya county, na wakati tulipokuwa pale alikuwa mchangamfu sana, alikuwa mtu pia mwenye alichangia kabisa katika miswada yote ambayo tulileta bungeni.
Kwa hivyo hamna ufahamu iwapo kuna historia ya ugonjwa?
Mambo ya ugonjwa hatujaarifiwa kama alikuwa na historia ya ugonjwa yote, lakini ile jambo tunajua kwamba ni leo wakati alipokuwa anaongea na wale wananchi wake wa Ruguru Ward katika Jamhuri celebrations, aliweza kupatwa na udhaifu fulani na akaweza kuanguka, na kuanzia pale akapelekwa hospitalini, na sisi wote tukakimbia pale hospitalini na tukahakikisha kwamba pia ameweza kuangaliwa vizuri, lakini hakuweza kuendelea kwa maisha kwa kweli, akaweza kukata roho, na haya mambo yamekuwa ni mambo magumu kwetu katika kaunti.
Ni mwezi mmoja tu tangu watu wa Nyeri wampoteza gavana wao watatu Dr. Wahome Gakuru, na sasa tena MCA Peter Weru ameondoka. Pengine sala tu kwa ufupi kidogo kwa watu wa Nyeri, kwa sababu ni jambo la kusikitisha sana.
Tulisema na tutasema tena ya kwamba tutaendelea na maombi. Tunajua ya kwamba hayo ni mambo magumu sana, na tutaomba Mungu atusaidie kama watu wa Nyeri, aweze kutupatia nguvu kwa sasa, lakini pia aweze kutuzingira kutoka na haya maafa ambayo yanatupata katika Nyeri hii yetu.
Asante sana Spika wa Nyeri Bwana John Kaguchia ambaye amethibitisha kifo cha MCA wa Ruguru ambaye ni Peter Weru kutoka eneo bunge la Mathira linaloongozwa na mbunge Rigathi Gachagua. Tumezungumza pia na gavana Mutahi Kahiga katika hospitali hii ya Outspan na amethibitisha taarifa hizo. Kama unavyoona, tunao hapa wawakilishi wa wadi MCA kadhaa ambao wamefika katika hospitali ya Outspan baada ya kupata taarifa hizo za kusikitisha kuhusu mwenzao. Basi nakurudisha studio kutoka hapa katika kaunti ya Nyeri, hususan hapa tuko katika hospitali ya Nyeri. Tutazidi kukujuza kuhusu yanayochipuka kuhusiana na taarifa hizi za kusikitisha. Alipata udhaifu kidogo wa mwili alipokuwa akitoa hotuba yake katika